Nyanyukeni Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja. Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja. Wazanzibari nyanyukeni, Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja. Tunataka, tunataka,
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na
tunataka
nchi yetu sasa, tumechoka
na
tunataka nchi yetu sasa, tumechoka
na
tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Mapambano! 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 Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu makamu mwenyekiti Babu Duni, First Lady Mama Awena, pamoja na viongozi wote walio katika jukwaa kuu, ndugu zangu wananchi, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Hamjambo? Nyote wazima? Mmefurahi? Mko tayari? Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia siku ya leo tuko hapa. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika siku ya leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Lakini nimeridhika kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibari. Nimevumilia kwa sababu ni ukombozi wa Zanzibari. Leo saa 2 kasorobo nilipokuwa natokea Mtoni kuja Vuga kwa matayarisho ya mikutano hii, tulipofika kwenye daraja la Saateni kulikuja gari moja kwa nguvu kabisa aina ya Prado, ikaja ikatugonga sisi, ikatupiga na daraja, ikawa hatuwezi kwenda mbele wala hatuwezi kurudi nyuma. Wakati huo huo watu wameshuka kwenye gari wakapiga bastola juu na wakapiga bastola kwenye mpira ya tairi ya gari yangu. Mlango wa dereva ukafunguliwa, dereva akavutwa akatupwa chini, nikawekewa bastola juu ya uso wangu. Wakati huo huo mlango wangu mimi ukafunguliwa, nikawekewa bastola 6 zote zinaelekea mimi. Nikabebwa hanga hanga, nikatoa ndani ya gari, gari katoka mbio, nikafunikwa uso wote. Nilifunikwa uso wote.
Na nikakabwa roho kisawasawa. Kitambaa hicho cha uso kimefunguliwa, nimekifungua mwenyewe saa 6:30 mchana nilipotupwa katika pori la Bweleo. Wale wanaopita wakasambaza kwamba Mazrui kajiteka mwenyewe, kajiteka mwenyewe. Hanifu wakubwa. Mimi nina shida gani ya kujiteka? Nijiteke tufanikiweni sisi? Tunasema wazi wazi, hamutaki uchaguzi, mnauogopa. Hiyo ndio shida iliyopo, uchaguzi mnauogopa. Mmepunguza idadi ya wapiga kura, hamkuwapa vitambulisho vya Zanzibari, hamkuwapa vitambulisho vya kupiga kura, au sio? Mpaka leo kuna Wazanzibari wenye haki ya kupiga kura hawajapewa vitambulisho vya kupiga kura, au sio? Hamkutosheka, mmeungua wagombea wetu chungu nzima ili kuvunja moyo wapiga kura, au sio? Hamjatosheka, mmeweka siku mbili za kupiga kura ili tarehe 27 mwibe kura. Hamjatosheka, sasa mnateka nyara viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Kila Mzanzibari lazima alani kwa nguvu zote vitendo vya kuteka nyara Wazanzibari. Ni vitendo viovu, vitendo vya kudhalilisha Wazanzibari wenzetu. Mambo haya kuteka nyara haya yataondoka aingiapo Maalim Seif Ikulu. Hizi ni siasa potofu za Dr. Ali Mohamed Shein, kuteka teka watu, kupiga piga watu, kuumiza umiza watu. Haya yatakoma mara moja anapoingia Maalim Seif Ikulu. Kila raia ana haki ya kushiriki katika siasa bila ya bughudha. Katiba inamruhusu, sheria inamruhusu. Tena nyinyi mnakuwa na hashuo la nini? Kila mtu ana haki sawa sawa na mwingine kushiriki katika siasa za nchi yake, au sio? Mambo haya ya kuteka teka watu nyara ni uovu uliokithiri, ni kudhalilishana. Kwa hivyo mimi nashirikiana na Zanzibari wote kulani kabisa kabisa vitendo vya kuteka teka watu nyara, na tunawaambia kwamba fanyeni mtakalofanya, haturudi nyuma, haturudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Baba Seif kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Babu Duni kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nachukua fursa hii kuwashukuruni nyote Wazanzibari, wapenda amani, wapenda demokrasia. Tangu asubuhi kupata habari ya kutekwa nyara kwangu, wameomba dua nyingi, wamesali sana, na wengine wametanua sauti zimesika dunia nzima kwa Mazrui ametekwa nyara. Mimi nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko huru, na naomba Mwenyezi Mungu aendelee sote kutulinda na uadui huu. Unasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniokoa na janga hili leo. Mungu asituoneshe janga hili kwa mwingine yote yule ya Rabbi. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana sana. Nimefurahi kupata fursa ya kuja kuonana tena. Nilidhani leo ni siku yangu ya mwisho kuishi duniani, lakini alhamdulillah kwa uwezo wake Rabuka tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hatu hatu hatu. Asanteni sana.
Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. Wote ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile vile. Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino.
Tumemuona naibu.